Naam, katika dimbani hii leo, sekeseke jicho letu East Africa linakupeleka kule kule katika michuano ya AFCON ambako hiyo timu ya klabu ya Simba Sports Club hao ni manguri kabisa kutoka nchini Tanzania wakiwa njiani kuelekea kule South Africa. Kwa hiyo wameweza kutua kule, hiyo ni klabu ya Simba Sports Club tayari imeshatua kule Afrika ya Kusini katika mchezo wa marudiano wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Afrika dhidi ya Orlando Pirates utakaochezwa siku hiyo ya Jumapili tarehe 24 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022, tarehe 24 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022. Basi Simba Sports Club wameweza kupata zile sintofahamu baada ya klabu hiyo ya Simba Sports Club kuwasili Afrika Kusini, na kwa kupitia kurasa zao za kijamii wamesema wanakuweza kuposti gari na wameposti gari na kuandika ujumbe unaweza kusemeka hivi kuwa asanteni Orlando Pirates kwa mapokezi yenu, lakini mmetunyima polisi wa kutuongoza barabarani, yani eskoti. Hivyo wamelazimika timu ya Simba Sports Club kutumia gari la balozi wa Tanzania nchini South Africa. Hivyo hawa ni wana Simba Sports Club. Klabu hiyo imeweza kutuma ujumbe wao na kusema kwamba ujumbe unasomeka ukisema kwamba asanteni Orlando Pirates kwa mapokezi yenu, lakini mmetunyima polisi wa kutuongoza barabarani, yani eskoti. Hivyo tumelazimika kutumia hilo ni gari la balozi wa Tanzania nchini Afrika ya Kusini. Hivyo Simba Sports Club imeweza kutua pale viwanjani pasi na polisi escort. Basi hapo katika habari picha tukiona hilo ni gari la ubalozini ambalo wameweza kulitumia kama escort ya kuweza kuwafikisha katika sehemu ya hoteli walioweza wanapaswa kabisa kwenda kufikia hapo. Hivi licha ya Simba kuwa na mastaa kibao wenye uwezo mkubwa, lakini jina la beki Shomari Kapombe Show Me The Way limekuwa gumzo kule nchini Afrika Kusini, wakati timu hiyo ikiweza kujiandaa kucheza na Orlando Pirates katika mechi ya marudiano ya kombe la shirikisho Afrika. Hivyo utamu unazidi ni kwamba mashabiki wa Kaizer Chiefs nao wamewahakikishia Watanzania watakuwa nao bega kwa bega katika mechi hiyo itakayopigwa siku ya Jumapili kule Soweto, na kama Simba itapata sare tu itaingia nusu fainali. Hivyo Ngosha TV ilizungumza na baadhi ya Watanzania wanaoishi kule nchini South Africa, Afrika mwa Kusini, akiwemo shabiki wa Simba Sports Club, huyo ni Abdara Mabange, waliosema kwa sasa nchini humo Shomari Kapombe Show Me The Way amekuwa akitajwa zaidi, hivyo ameweza kuwa gumzo miongoni mwa wa South Africa, ameweza kuwa gumzo kule Shomari Kapombe akitajwa zaidi. Hivyo Mabange huyo ameweza kusema katika mchezo uliopita kuna video ya beki huyo ilisambaa mitandaoni kwao ikionyesha kocha wa Orlando Mandari Ninkazi alivyokuwa akimshangaa kutokana na kazi nzuri aliyoweza kuifanya pale uwanjani. Aliweza kuonyesha alisakata kabumbu kabisa ambalo liko sahihi na vyema mubashara kabisa pale Show Me The Way katika turn kugeuka na kutoa pasi kwake, assist zake kwa position yake. Hivyo hiyo video clip fupi ambayo ilimuonyesha huyo kocha wa Orlando Pirates, kocha msaidizi akiwa ampigwa butwa, akiweza kuona hayo maujuzi jinsi Shomari Kapombe alivyokuwa akijimwamba fai mule uwanjani katika mchezo huo uliopigwa pale kwa Mkapa, ambapo Simba ilitoka kifua mbele kwa bao moja mbele lililopigwa mkwaju wa penalty uliopigwa na Shomari Kapombe Show Me The Way, ambaye sasa awagumzo kule South Africa. Miongoni mwa Wasauzi wameweza kuwa wakiweza kumfuatilia kiundani zaidi. Na Klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African nayo yapewa mashine tatu. Hiyo ni nyota wa zamani wa Dar es Salaam Yanga African Stars Abedi Mziba Tekero naye amekiangalia kikosi cha sasa cha Dar es Salaam Yanga African kinachoongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara na kuwaambia mabosi wa klabu hiyo ongezeni watu wa maana ili malize kazi. Mziba aliliambia Ngosha TV kuwa mabosi wa Dar es Salaam Yanga African wanatakiwa kuongeza mashabiki mabeki wawili wa kazi ili kusaidia na waliopo kujiweka mguu sawa kwa ajili ya mechi za kimataifa msimu ujao. Pia alisema mbali na kuongeza mabeki wawili, lakini mabosi wa Dar es Salaam Yanga African kule viwanjani wanatakiwa kusajili watu wa maana katika maeneo mengi ili kuwasaidia mastaa waliopo sasa kikosini, hasa eneo la ushambuliaji ili kufanya vyema kwenye mechi hizo za kimataifa kwa msimu ujao. Dar es Salaam Yanga African ya sasa inahitaji beki wa kushoto mwenye uwezo wa kukaba beki wakati na kusaidiana na Dickson Job na Bakari Mnondo Mwamnyeto. Sio kwamba waliopo ni wabaya, ila ni lazima kuwa na mbadala, kwani anaweza mmoja wao au wote kuweza kuumia, aliweza kusema na tuliweza kumnukuu. Hivyo hawa ni Fei Aucho endani, Saido nje, Yanga Vices Namungo. Hivyo ni kocha msaidizi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga African Cedric Kaze ameweza kusema wachezaji watatu, huyo ni Faisal Salum na Khalid Aucho pamoja na Chico Ushindi watakuwa sehemu ya mchezo wa leo hii siku ya Jumamosi dhidi ya Namungo Football Club. Wakati huo Saido Ntibazonkiza na Yakubu watakosa mchezo huo kwa sababu ya majeraha. Naye katika tetesi za mastaa majuu, jicho letu linaelekea kule moja kwa moja mpaka Manchester United, ambapo Paul Pogba ndo basi tena Manchester United. Hiyo ni kocha wa muda wa Manchester United Ralf Rangnick amesema huenda kiungo wao Paul Pogba mwenye umri wa miaka 29 atakuwa ndio msimu wake wa mwisho kuichezea timu hiyo kutokana na jeraha alilopata, lakini pia mkataba wake unatarajia kumalizika mwezi wa 6 mwaka huu. Hivyo kiungo huyo anatarajiwa kuwa nje kwa wiki 4 kutokana na majeraha ya mguu aliyopata, kushindwa kuendelea na mchezo dhidi ya Liverpool. Na tukielekea katika wanamasumbwi huo ni Full vs Dillian Whyte. Lazima apasuke mtu. Hao ni wakati mashabiki wa ndondi duniani wakisubiri kuona kama Dillian Whyte atapindua meza mbele ya mbabe wa dunia wa uzani wa juu Tyson Fury hapo kesho. Mabondia hao watazichapa kwenye uwanja wa Wembley jijini London kule nchini Uingereza. Fury akicheza nyumbani kutetea ubingwa wa dunia wa kamisheni ya ngumi za kulipwa WBC ambao alimvua Deontay Wilder mwaka 2020 alipomchapa kwa tekniki knockout TKO raundi ya 7 na kutetea mwaka jana alipomchapa kwa counts KO ya raundi 11. Ni hao wana masumbwi hapa katika bali picha tukiona wakiweza kujimwamba faikira mtu pale uwanjani na kuweza kunani na nani ataweza kutoka na huo mkanda wake wa WBC. Basi naye Ronaldo aweza kuwashukuru watu wote. Huyo ni mshambuliaji nguli kabisa wa Manchester United Cristiano Ronaldo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti ujumbe kwa kuwashukuru wote walioweza kumtumia salamu za rambirambi baada ya kufiwa na mwanae mchanga. Hivyo Ronaldo yu tayari kuivaa timu ya Arsenal. Huyo ni mshambuliaji CR7 aka Ronaldo United, Manchester United. Amesema Ronaldo sasa yuko tayari na ameweza kurejea kwenye mazoezi na timu yake kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Arsenal Ambao utapigwa hapo kesho siku ya Jumapili tarehe 24 kwenye uwanja wa Emirates.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.